Now, Isiolo Senator Fatma Dullo has alleged an attempted assassination following a dramatic shooting incident, rather, while she was campaigning in Kinha, Isiolo County. The incident occurred as the senator was campaigning for Tubi Mohammed Tebe, son of the late area member of parliament. According to Dullo, armed assailants opened fire during the campaign engagement, discharging 6 bullets before fleeing the scene on a Boxer motorcycle. Speaking after the incident, the visibly shaken senator dismissed claims circulating in some quarters that she had staged the shooting for political sympathy. She termed the allegations as malicious, politically motivated, and aimed at trivializing a serious security threat.
My life is in danger. I am being threatened simply because of 2027 election. Kuna wale wanazunguka wakisema ya kwamba mimi ndo nime stage manage what happened yesterday, na ni vizuri watu waongojee, kwa sababu serikali inafanya uchunguzi, wajue ya kwamba ni nani amehusika. Na nimewania hii kiti ya seneta mara mbili bila kupigana na mtu yoyote, bila kushtumu mtu yoyote, lakini safari hii inaonekana ya kwamba Isiolo iko na shida kubwa sana, ya kwamba watu wanakuwa abducted, kuna wengine pia wanapigwa. Kuna watu mara kwa mara unasikia wamepigwa risasi. Tumeripoti haya cases yote kwa polisi. Kwanza mimi threats yangu nimeongea hata katika bunge la Senate ya kwamba maisha yangu yako hatarini. Nimeandika ripoti na nikafanya statement kwa DCI. Mpaka leo hakuna majibu nimepata. Mwanamke pia katika uongozi ako na haki ya kuwania kiti yoyote. But what is happening to me is gender-based violence. Mimi kama mama, kama kiongozi, sitakubali haya maneno yaendelee na yatendeke, na mimi ningependa kuambia serikali, and I'm appealing to you, come to my rescue, come to the rescue of Isiolo people.
The Mombasa County Assembly